Mheshimiwa Lema, maamuzi ambayo chama chetu kimefanya baada ya maridhiano, tutaendelea na maridhiano kuzungumza na rais, serikali yake na chama chake, tukiwa tuna misimamo thabiti kuhusu kuipata katiba ya nchi, ikiwemo tume huru ya uchaguzi. Lakini wakati tunazungumza maridhiano, ni wajibu sisi viongozi wa Chadema tuendelee kuijenga Chadema kwa nguvu zote, kwa sababu maridhiano yanaweza kutupa katiba mpya, lakini uimara wa chama utatuhakikishia katiba bora. Sijui mnanielewa? Sauti ya Chadema katika maridhiano itasikika baada ya nchi nzima kuonyesha umma kama huu, ili watawala wajue tuna watu mamilioni na mamilioni. Kwa hiyo tukizungumza katiba, sio swala la Mbowe, ni swala la mamilioni ya Watanzania. Kwa hiyo maridhiano tutaendelea. Wewe kamanda, nakukabidhi kanda ya kaskazini, kanda yako Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga na viongozi wote wa kanda ya kaskazini, na wakabidhi kanda ya kaskazini. Hakuna kulala tena. Hivi nimemwacha mama yuko kule, shemeji yetu umemwacha kule na watoto. Kwa hiyo ina maana una nafasi, upige mzigo kweli kweli, Marachuga waelewe, si ndio jamani? Karibu, God bless. Mungu akubariki sana. Kaka zako, ndugu zako, makamanda wenzako tupo pale penye shida tupo, penye raha tutakuwa wote. Njoo ufanye kazi, wananchi wanakupenda. Kwa maana hiyo basi, naomba nikukaribishe, nikupe kipaza sauti. Katika hatua ya baadaye, katika hotuba yako utajua sasa utamkaribisha profesa wakati gani azungumze. Arusha mimi nitakuja rasmi kwenye mikutano rasmi ya kichama. Huu leo ni mkutano wa mapokezi. Asanteni sana.